We'll be forever young at Agmor Studio. Music keeps us young. We'll be forever young at Agmor Studio. Singing la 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 la, every day and night, dancing till we see the light. Let me take you to that place. It's alright, yeah, it's okay. We'll be forever young at Agmor Studio.
Bwana, pia nimeona niwasogezee mtu mmoja ambaye kati ya watu ambao wamefanya mbaya mbovu kwenye stage siku ya leo ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya uzinduzi wa tamthilia yetu ya ndugu yetu, kaka yetu, mpendo wetu K Mpole, siku ya uzinduzi wa movie yake ambayo inaitwa My Brothers, ni tamthilia. Kulikuwa na mtu aliua mbaya mbovu kwenye performance. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, ilikuwaje?
Shwari kabisa.
Mungu ana bless kila toa dua, tupo hapa.
Nipe siri ya mafanikio, umewasha mbaya mbovu.
Mafanikio nilikuwa nayo sababu kabisa nimekuja kwa ajili ya kufanya show, mbali ya kufanya show nimekuja kumsupport my brother kama movie ilivyo jina la my brother, na nimefanya kwa uwezo wangu ulipofikia, japo kuna vitu ambavyo vilikuwepo nje wa uwezo wa muhusika, lakini pia nijaribu kuviendo, nimeheshimu pia utaratibu wake.
Pia kabla ya yote nikukatishe, kati ya watu ambao wameipigania hii siku ya leo ni wewe. Mara kwa mara nilikuwa nikipita kwenye mitandao yako ya kijamii, ulikuwa unaiposti sana siku ya leo kidesign, kama mpaka nikasema ndugu yetu kalipwa nini.
Unajua mtu anapokufuata na kukuheshimu kuweka sehemu ya kamati kama hivyo Mpole, sisi wote tunafanya tasnia moja, sanaa moja. Aliniheshimu, akaniita, aliona na mchango, na mimi ili kudhihirisha kwamba hakukosea, yuko sahihi kunipoint mimi, na mimi nimelifanya lile ambalo alikuwa akiliwaza kichwani kwake. Nimemletea wale watu ambao ni sahihi, watu ambao alihisi kabisa mimi nitamletea watu sahihi wa kuja kumsupport. Ndivyo ilivyokuwa, nimefanya kwa moyo kama jambo langu. Najua mimi ni msanii, kesho nitakuwa na jambo langu la mimi kama mimi, na mimi nitahitaji watu, peke yangu sitoweza. Ndio siri ya mafanikio kubwa kulifanya kama jambo langu. Nimelivaa asilimia kubwa kama tu nafanya show yangu au jambo langu. Ipo hivyo.
Performance ile, je, ulifanyia maandalizi? Maana sikutarajia kile kitu ulichokifanya pale, umeua sana dakika za mwisho. Mimi nilikuwa nimekaa sehemu, ilibidi na mimi ninyanyuke nianze kubeng. Je, kulikuwa na maandalizi nyuma kabla?
Maandalizi hapo, siwezi nikasema alikuwa na maandalizi makubwa sana, lakini alikuwa maandalizi ya kawaida, kwa sababu mimi mwenyewe hata nisipofanya maandalizi, sababu mimi ni mtu wa kazi muda wote. Mimi ukiniamsha hata usiku najua na protocol zangu, nikikaa kwenye stage najua stage inahitaji nini, watu wanahitaji nini, na mimi nimesimama pale kwa ajili ya nini, au nipo kwenye stage kwa ajili ya nini. Nafanya majukumu yangu kama inavyonipasa hata nikitoka kuamka. Kwa hiyo ni swala ambalo kwangu halihitaji maandalizi makubwa sana ukinipeleka kwenye stage. Mimi nafanya inavyonipasa.
Okay, ni sawa. Je, huyu ndugu yetu K Mpole alivyofanya tukio lake kubwa la uzinduzi wake ya movie ya My Brothers, je, ni tutarajie kwenu nyinyi wa kuimba muziki wa Bongo Flava, nanyi hususan wewe binafsi tutarajie nawe ukifanya tukio kama hili lenye ukubwa kama hivi?
Ya tukio kama hilo ni kubwa. Kwanza nimpongeze Mpole kwa jambo alilofanya. Limefanikiwa kwa asilimia kubwa, lakini kwa mimi binafsi nafikiri kabla hajaniletea hiyo wazo, nipo na wazo kama hilo kichwani mwangu, ila sikutaka kulifikisha kwa wadau, bado naona muda sahihi au kufika, lakini na plani za kulifanya na watu watasikia, watu wataliona, naomba support zao. Ninachotaka kukifanya mimi ni kufanya jambo kwa ukubwa, ukubwa, yaani kama anavyofanya Mario Dar es Salaam, anavyofanya Moon Central Zone, anavyofanya Diamond, anavyofanya Alikiba, ndicho kitu ambacho nachokipigania kukileta mimi hapa Mbinga, kama alivyofanya mapinduzi ya Mpole kwenye filamu, uzinduzi mkubwa hapa. Na tamani ndio maana nimefika niwe sehemu ya kamati hapa. Kuna baadhi ya vitu nimejifunza, lengo zaidi ni kuboresha kwenye kile ambacho naweza kukifanya kwenye muziki wangu. Muziki umekuwa ni kipato, muziki umekuwa ni sehemu ya biashara kubwa sasa hivi. Naweza nikasema hivyo.
Kwenye tukio hili kitu gani kimekufurahisha kushinda vitu vyote kiasi kwamba hata siku na wewe ukiandaa tukio lako unasema hiki mimi napaswa kukiiga?
Na bana, kitu kikubwa ambacho nimefurahia hapa, kwanza kabisa, security.
Mambo yalivyokuwa kuanzia mlangoni unavyoingia, kuna usalama 100%. Nafikiri kikubwa hicho na vitu vingine vingi, hususan vitu vingi vilivyokuwa hapa, walivyoviarrange hapa ni vingi vimearrangiwa kwa ajili ya tukio husika. Nimevipenda pia. Nafikiri kama vya kuviboresha kama mimi vinaweza vikawepo labda ni vichache na vya kuvitafuta.
Mimi nakushukuru sana ndugu yangu bwana Nex Mbinga Boy. Hebu waambie pale kwa mtu ambaye anakuona sasa, angependa kukujua majina yako.
Bana, naitwa Nex Mbinga Boy with Dan Dara Maniga. Mimi nafanya muziki wa rap, lakini pia ni rapper, ni songwriter. Kwa yote anahitaji kwa ajili ya kumsupport kwenye muziki, kwa lengo la kumwandikia wimbo, lakini pia kwa baadhi ya vitu ambavyo unavyojua kwa kushauri, naweza nikafanya hivyo. Sina nafsi ya kinyongo, sina roho ya kinyongo, naishi hivyo.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako kaka.
Pamoja sana.
Shukrani. Bwana, nilikuwa na Nex Mbinga Boy Widandalo Maniga. Nilikuwa naye pia alikuwa miongoni mwa wasanii waliokuja kumsupport ndugu yetu K Mpole kwenye tukio lake kubwa la uzinduzi wake wa movie ya My Brothers. Naye kati ya wasanii waliojitokeza kuja kumsupport ndugu yetu, miongoni mwa yeye naye alikuwepo. Alikuja, alishiriki kwa namna moja au nyingine. Mabango yake muda wote alikuwa anasoma siku hii ya leo, siku moja maalum, siku moja kubwa ya My Brothers. Muda wote nilikuwa nikipita kwenye mabango yake kwenye mitandao yake ya kijamii, ilikuwa akiposti siku hii muhimu sana ya K Mpole, siku ya uzinduzi wa movie yake ya My Brothers. Tulikuwa naye, tumebeng naye toka mwanzo mpaka sasa hivi bado tupo naye, tuna preview naye movie kwa ukali, tupo naye pamoja sana. Mimi nawashukuruni sana ndugu zangu. Mimi naitwa Chief Rufa, Director Rufa Boy Senator, akili kadhaa, mtoto wa pesa mbili, Kapteni Mavyombo Chibonge, latest Kapingo OG Potation, the real deal. Ukipenda niite Chief Rufa Ulongo, niko live na nyinyi. Nasema na ninyi ndugu zangu, asante sana, asante sana, asante sana.